Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amewakosoa viongozi wa kisiasa ambao wanasema kuwa wamepoteza mwelekeo wa hali ya sasa humu nchini kwa kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024, akisema kuwa mswada huo ukipitishwa wananchi watahangaika zaidi. Mwanahabari wetu Lea Nelima anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Akizungumza akiwa Kibomet eneo la Kitale, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya alielezea wasiwasi wake kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024/25, akisema kuwa wananchi wanapitia hali ngumu ya maisha tayari na kuwa mswada huo wa fedha utaongezea Wakenya mzigo. Aidha, amedai kuwa baadhi ya viongozi wa serikali wamechukua udhibiti wa mchakato wa kutengeneza sera. Aidha, amedai kuwa baadhi ya viongozi wa serikali wamechukua udhibiti wa mchakato wa kutengeneza sera za serikali, hali ambayo imesababisha utunzi wa sera za kiuchumi ambazo zinaweka ushuru mzito kwa Wakenya.
Ukikosoa finance bill, wala ambao labda wako na akili finyu wanafikiri kwamba ukikosoa finance bill tunapiga president. Hapana. Tunasema kama finance bill ni mbaya, ni mbaya kwa sababu tunaona vile wananchi hapa chini wanahangaika. Sasa saa hizi juzi mimi naona wabunge kwa wanasema yes yes. Mtu anasema yes kwa finance bill ambayo inaongeza ushuru na anacheka.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.